Zimebaki siku 5 kabla ya IBRAAH kufanya tamasha lake kubwa kwelikweli katika mkoa ule wa Mtwara. Anazungumzia tamasha lile la IBRAAH Homecoming ambalo litafanyika siku ya tarehe 27 mwezi huu wa 11 mwaka 2021 katika uwanja ule wa Nangwanda Sijaona. Bwana, hili ni tamasha kubwa kwa upande wa IBRAAH na ni tamasha kubwa kwa upande nzima wa timu nzima ya Konde Gang Music Worldwide ukisimamiwa na mkurugenzi wake yule Harmonize. Bwana, hili ni tamasha ambalo litakuwa likifaidisha upande ule wa Mtwara na itakuwa ni upande ule mzima wa jiji zima la Mtwara katika uwanja ule wa Nangwanda Sijaona. Tunaona wazi kabisa kwamba hata kiingilio chake kimekuwa ni kiingilio kidogo kabisa, ambacho ni kiingilio ambacho kitakuwa ni rafiki kwa kila Mtanzania na kila mwanafamilia wa timu nzima ya Konde Gang na familia ya ile mziki mzuri wa kutoka kwa ile lebo ya Konde Gang Music Worldwide. Bwana, kiingilio kimewekwa ni shilingi 3000. Hivi basi kila Mtanzania na kila mtu anaweza kuafford bei hiyo na kuweza kumuona na kuweza kuingia kwenye tamasha lile la IBRAAH Homecoming katika Nangwanda na katika uwanja ule wa Nangwanda Sijaona. Hivyo basi kabla ya IBRAAH kufanya tamasha hili, tunawazi kabisa kwamba alikuwa katika nchi ile ya Marekani na Harmonize katika tour yake ile ya Amazon Tour katika nchi ile ya Marekani. Hivyo basi kabla ya Harmonize kurudi, yeye IBRAAH alitangulia mapema kabisa kurudi katika nchi ya Tanzania ili mradi kuseti vitu na viweze kuwa tayari kabisa ya kujua tamasha lake hili la IBRAAH Homecoming. Bwana, hii ni tamasha kubwa kwa upande wa IBRAAH, ni tamasha kubwa kwa upande wa Harmonize na timu nzima ya Konde Gang. Sasa tunawazi kabisa kwamba baada ya Harmonize kurudi nchini Tanzania ndio vitu vingi sana vimefunguka katika lebo ile ya Konde Gang. Tunaona wazi kabisa hata dada Angela alikuwa na EP yake ambayo ilikuwa imekaa muda mrefu kweli kweli ikimsubiri meneja mtu mzima ama ikimsubiri mkurugenzi wa record label hiyo ya Konde Gang Music Worldwide, namzungumzia mtu mzima hapa Harmonize. Ndio maana baada ya Harmonize kurudi akagewa go ahead kwamba bidada Angela aweze kutoa EP yake hiyo siku tarehe 5 mwezi ule wa 12 mwaka 2021, akifunga mwaka katika mwezi mzuri kweli kweli na mwezi ule wa sikukuu nyingi na sikukuu kubwa ya hapa duniani. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na wazi kabisa kwamba Harmonize amejipanga vizuri yeye pamoja na timu yake nzima pamoja na wasanii wenzake wote katika lebo ile ya Konde Gang Music Worldwide kufanya kitu kikubwa ndani ya mwaka huu. Ndio maana tunaona wazi kabisa kwamba amemruhusu Angela kwa achia EP yake ndani ya mwaka huu, na pia vile vile tunaona wazi kabisa amemruhusu IBRAAH TZ kufanya tamasha kubwa katika mkoa ule wa Mtwara siku ya tarehe 27 mwezi huu wa 11 mwaka 2021 katika uwanja ule wa Nangwanda Sijaona. Sasa kuna jambo ambalo limetokea siku ya leo likienda kuonyesha wazi kabisa kwamba watu wengi wamekuwa wakishangaa kuona wazi kabisa kwamba Harmonize amefanya jambo hili kwa ajili ya mpenzi wake mpya kabisa, na mpenzi wake huyu kutoka pale nchini Australia katika bara lile la Ulaya. Nikukumbushe tu kwamba Harmonize alikuwa Marekani na pia vile vile alikuwa na mpenzi wake huyu katika kumalizia tour yake ile ya malizo tour katika nchi ile ya Marekani, na pia vile vile tunawaza kabisa baada ya kurudi Tanzania mpenzi wake aliweza kumwacha huko huko Marekani, na ili mradi aanze kujiandaa na kurudi kwenda kurudi kwa Australia, ili mradi tuweze kupata nafasi ya kuja katika nchi ya Tanzania katika timu ile nzima ya Konde Gang Music Worldwide, kinazungumzia pale Madale. Sasa kuna kitu ambacho kimetokea kikubwa kweli kweli kinaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize amefanya jambo hili ni kwa ajili ya mpenzi wake na kwa ajili ya mapenzi ambayo yeye anayo kama Harmonize, na kuelekea upande ule wa mrembo wake huyu ambaye ni BRIANA. Nikumbushe tu kwamba BRIANA amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye amekuwa moja kwa moja na mapenzi ya dhati kabisa na Harmonize, amekuwa amemvuruga kwelikweli Harmonize siku hizi za karibuni, na mapenzi yako yamepamba moto kwelikweli, yani kila siku mambo ya Harmonize hayaishi katika mitandao ya kijamii, na pia vile vile hata mambo ya Harmonize na mpenzi wake huyu mpya BRIANA yamekuwa ya moto kwelikweli katika mitandao ya kijamii. Sasa tunawaza kabisa kwamba siku ya leo ameweza kufanya jambo hili ni kwa ajili ya mpenzi wake. Na nikukumbushe tu kwamba moja kati ya tamasha ambalo litakuwa kubwa katika mji ule wa Mtwara siku ya tarehe 27 ni tamasha hili la IBRAAH, na pia tunawaza kabisa kwamba mgeni rasmi wa tamasha hilo atakuwa ni mrembo wake huyu Harmonize ambaye anafahamika kwa jina la BRIANA kutoka pale nchini Australia. Sasa watu wanakuwa wakijiuliza kwamba siku tarehe 27 ndio tamasha, na mpaka dakika hii siku tarehe 20, mpaka leo hivi ni siku tarehe 20, mrembo huyu hajaweza kutoa Bongo Dar es Salaam Tanzania, ni kwa nini? Bwana, sasa tunawaza kabisa kwamba siku ya jana Harmonize amekuwa akienda live na amekuwa akiposti picha nyingi akiwa na Zuu, akiwa na mama yake Zuu, akiwa wanaogelea katika nyumba yake ya kifahari pale mjini Salasala. Tunaona kabisa kwamba Harmonize ameweza kufunga mambo mengi na kusema kwamba moja kati ya mtu ambaye atakuwa rasmi kabisa katika tamasha la IBRAAH, basi mrembo wake BRIANA atakuwa ni moja kati ya mwanamke ambaye atakuwa akiona live kabisa tamasha hilo, amekuwa mgeni rasmi katika tamasha hilo la IBRAAH TZ katika mkoa ule wa Mtwara siku ya tarehe 27 mwezi huu wa 11. Hivyo basi akaweka wazi kwamba siku ya tarehe 22 ndipo rasmi kabisa kwamba mrembo huyo BRIANA atadondoka katika nchi ya Tanzania. Nazungumzia kutoka kule nchini Australia, atafika katika nchi ya Tanzania siku ya tarehe 22 na kujiandaa kuweka seto, kuweka vitu sawa na kuweka seto vitu tayari, ili mradi tu aweze kuona tamasha la IBRAAH na aweze kuwa mgeni rasmi katika tamasha lile la IBRAAH la Homecoming. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Hivyo basi siku ya tarehe 22 ndio siku rasmi kabisa kwa mrembo huyo BRIANA kufika katika nchi ya Tanzania, na pia ni siku ambayo watu wengi watakwenda kumpokea, waandishi wa habari tutakuwa wengi pale tukimsubiri mrembo huyo BRIANA kutoka pale nchini Australia akija upande huu wa Harmonize na akija upande huu wa TZ Dar es Salaam. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, ni wazi kabisa kwamba mrembo BRIANA yupo tayari kwa safari na siku hizi mbili tatu atafika katika nchi ya Tanzania ili mradi aweze kuwa mgeni rasmi katika tamasha lile la IBRAAH katika mkoa ule wa Mtwara. Nikukumbushe tu kwamba kiingilio cha IBRAAH katika tamasha lake ni kiingilio cha chini sana ambacho kila Mtanzania ataweza kuafford na kila Mtanzania ataweza kumiliki uwezo huo wa kuona show hiyo ya IBRAAH katika mkoa ule wa Mtwara, ambacho kiingilio chake itakuwa ni shilingi 3,000 tu kwa mtu mmoja. Hebu imagine katika tamasha hilo litakuwa na watu wangapi, ama litakuwa na Waafrika wangapi, ama litakuwa na watu wana Mtwara wangapi katika mkoa huo wa Mtwara siku ya tarehe 27, ukizingatia kwamba kiingilio ni kidogo sana sana, ni shilingi 3,000 kwa kila Mtanzania na kila mkoa na kila mtu ambaye anapatikana katika mkoa ule wa Mtwara. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, inaonyesha wazi kabisa IBRAAH amefanya hivyo ili mradi kupata watu wengi na pia vile vile kuonesha wazi kabisa hisia za dhati katika mkoa wake ule wa Mtwara siku ya tarehe 27 mwezi huu wa 11. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na kumekuwa na wadhamini wengi wengi ambao wamejitokeza kusupport tamasha hili la IBRAAH TZ katika mkoa ule wa Mtwara. Tunaona wazi kabisa hata EFM wamekuwa ni moja kati ya watamasha, wamekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa kama masponsa katika tamasha hilo la IBRAAH, na kuna Swahili Flix na vitu vingi, na watu wengi wamejitokeza kuwa kama masponsa katika tamasha hilo la IBRAAH TZ katika mkoa ule wa Mtwara. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na inaonyesha wazi kabisa kwamba IBRAAH amejipanga vizuri kuwakilisha mkoa wake wa Mtwara kimziki, na ukizingatia kwamba IBRAAH ametokea huko huko Mtwara, basi ana kila haja na ana kila sababu ya yeye kama yeye IBRAAH na timu yake nzima ya Konde Gang kulipa fadhila katika watu wa mkoa wa Mtwara, ukizingatia kwamba ndiye mkoa ambao yeye ametokea katika mkoa huo wa Mtwara. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na inaonyesha wazi kabisa watu wa kusini wakae mkao wa kula wakimsubiria IBRAAH siku ya tarehe 27 mwezi hule wa 11, na ukizingatia kwamba mwezi huu wa 12 basi Anjella ataweza kuachia EP yake ile ama Extended Play siku ile tarehe 5 mwezi huu wa 12 mwaka huu 2021. Na hivyo basi mwaka huu umekuwa ni mwaka mzuri kweli kweli wa timu nzima ya Konde Gang Music Worldwide, ukizingatia kwamba wanavuruga nchi hii Tanzania. Harmonize ameweza kuvuruga, Country Wizzy ameweza kuvuruga, Anjella pia anaweza kuvuruga, na pia mtu mzima IBRAAH TZ anaweza kuvuruga siku ya tarehe 27 mwezi huu wa 11. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, inaonyesha wazi kabisa kwamba mwaka huu wamejipanga vizuri timu ya Konde Gang kuwakilisha muziki wa Tanzania katika level za kimataifa na kufanya muziki wa burudani wa muziki huu wa Tanzania, basi Watanzania waweze kupata burudani ndani ya mwaka huu 2021, ukizingatia timu hiyo ndio imekuwa timu bora na timu pendwa ndani ya mwaka huu 2021. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli, inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize amekuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye anasupport vijana wengi ndani ya nchi hii ya Tanzania. Bwana, ukiwa kama mdau, ukishatoa comment yako kuhusu swala hili, utuambie, je, ni sahihi kwa Harmonize kumweka mgeni rasmi mrembo wake huyo BRIANA ama sio sahihi? Na pia vile vile kukumbushe tu kwamba ili mradi uwe karibu na sisi, hakikisha unabonyeza alama nyekundu na subscribe, na utakuwa kila siku unapata habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi langu jina ni Chapo, next time tukutana. Peace, bye bye.